إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، katika khutba zilizotangulia nyuma, ikiwa hii ni khutba ya tatu, tukizungumza juu ya masala yanayofungamana na dini ipi ya sawa, wapi pachukuliwe, sunna ni nini, usahihi wa sawa, mafahim sahiha fi sunna, ufahamu wa sawa katika sunna, wapi tuchukue dini, dini yetu tuifanye vipi ili mtu asalimike mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumetangulia kutaja Muislamu yoyote ambaye anataraji mkutano na Allah tabaraka wa taala na anatarajia kusalimika mbele yake na akaitaraji pepo ya Allah na akauogopa moto wa Allah, lazima afungamane na mambo manne ambayo mambo hayo atazingatiwa yeye ni mwanasunna, atazingatiwa yeye ni katika alfirqatu najia, at-taifatu al-mansura, ahlus sunnati wal jamaa, as-salafiyun, ahlul hadithi wal athar. Jambo la kwanza ni al-aqida, jambo la pili ni al-ibada, jambo la tatu ni ad-da'wa, na jambo la nne ni as-suluku wal muamala. Tukaizungumza al-aqida kwamba iangalie itikadi yako wewe ulionayo sasa, inafananaje itikadi yako na itikadi ya Rasul alayhi salatu wassalam, inafananaje itikadi yako na itikadi ya masahaba radhiyallahu anhum, yafananaje itikadi yako na itikadi ya at-tabi'un wa man ba'dahum min a'immati al-huda, yafananaje itikadi yako na yao kunako yale mambo ya msingi. Tukataja mfano wa jambo la uwepo wa Allah tabaraka wa taala, Allah yupo wapi? Hili ni swali thabit lililothibiti katika sunna, na sio swali la shubha, na wala sio swali la kutatiza, wala sio swali la kuogofya. Ni swali ambalo limethibiti kutoka kwenye kinywa cha Rasul alayhi salatu wassalam. Hadithi ambayo tumeitaja imo katika Sahihu Muslim, ni katika kitabu ambacho tunakubaliana juu ya usahihi wake kwamba al-Imamu Muslim bin al-Hajjaj kitabu chake hichi Sahihu Muslim amejilazimisha kuandika hadithi sahihi. Ima moja hadithi hiyo ni mutawatir au ni ahad, lakini imethibiti sanadi yake, na hadithi hiyo kwa mujibu wa viwango na vigezo vya hadithi ikasihi, hadithi hiyo ni sahihi. Al-Imamu Muslim ameleta hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu alipomleta yule mjakazi mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam, baada ya kujiri yaliyojiri baina yake na huyu mjakazi wa kike. Rasul alayhi salatu wassalam katika kipimo chake cha kupima imani ya huyu mjakazi, swali la kwanza alilomuuliza, aina Allah, yupo wapi Allah? Kuni swali ambalo limethibiti kwenye kinywa cha Rasul alayhi salatu wassalam. Huyu akajibu, qalat fi samaa, akasema fi samaa, yupo mbinguni. Rasul alayhi salatu wassalam akamuuliza tena, waman ana, na mimi ni nani? Akamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, a'tiqaha fa innaha mu'minatun. Ya Muawiya, muache huru huyu, kwa sababu alileta ombi la kumwacha huru. Mtume akampima kwa vigezo viwili vikuu juu ya imani ya Allah, juu ya imani ya Rasul. Akamwambia muache huru, huyu ni muumini. Imani yake katika nini? Kuamini kwamba Allah yupo juu, ikathibitisha kwamba yeye ni muumini. Akija mwingine akatuambia kwamba Allah yupo kila sehemu, hatutamkubalia hilo, itakuwa sio sawa itikadi yetu na itikadi ya hawa masahaba na mtume wao. Akitujia mwingine akatuambia kwamba Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo lakini hajulikani alipo, tutamwambia kadhib, uongo. Allahu fi samaa, Allah yupo juu, na haya yamethibitishwa. Ndio maana al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ndani ya Majmuu' al-Fatawa ana maneno anasema, aslu listiwai ala al-arshi, asili ya kuwa juu Allah, kujiinua juu ya arshi, thabitun bilkitabi was sunna, ni jambo ambalo limethibiti kwenye Qur'ani, limethibiti katika sunna. Wattifaqi salafi hadhihi al-umma, na limethibiti kwa makubaliano ya watangulizi wema wa umma huu, masahaba na waliofuatia baada yao, wa a'immati sunna, na imethibiti mbele ya wanawachuoni wa sunna. Bal huwa thabitun, bali jambo hilo la alistiwa limethibiti fi kulli kitabin unzil, katika kila kitabu kilichoteremshwa na Allah, fi Taurat, fi Zabur, fi Injil, fi Al-Furqan, na vilivyoteremshwa ambavyo hatuvijui sisi. Wa ala kulli nabiyin ursil, na limethibiti juu ya kila nabii aliyeteremshwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Imam Malik ana athar maaruf aliyoitaja al-Imam al-Lalakai katika usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, asema alistiwa'u ma'lumun, jambo la kuwa Allah juu, alistiwa ma'lum, wal kayfu majhul, namna gani hatujui.
Wal imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah yupo juu ni wajibu. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kwamba Allah amejiinuaje huko juu ni uzushi. Haya ni maneno ya wanawachuoni wetu ambao sisi tunarejea kwao. Wewe ukija na maneno mengine, turejeshee maneno yako, mwanawachuoni gani amekutangulia? Watu wengine wanakuja sasa na hoja batila juu ya jambo la uso wa Allah tabaraka wa taala. Ahlus sunna wal jamaa wanaitakidi kwamba Allah anao uso, ndiyo sunna na ndilo ambalo amelithibitisha Rasul alayhi salatu wassalam, na ndilo ambalo limethibitishwa na Qur'ani al-Karim kwamba Allah anao uso. Uso wake upoje hatujui, kwa kuwa hajajielezea. Al-Imam Ibn Khuzaima, Muhammad bin Ishaq Ibn Khuzaima Ash-Shafi'i, ni mwanachuoni wa Kishafi. Ama ukimwangalia Ibn Khuzaima mwenyewe ni mwanafunzi wa al-Imam Ismail ibn Yahya al-Muzani Ash-Shafi'i. Al-Imam al-Muzani ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i kindakindaki. Ukitaka itikadi ya al-Imam Shafi'i basi ni al-Imam al-Muzani, ndio itikadi sawa ya Imam Shafi'i utaipata. Anasema Ibn Khuzaima kuhusu jambo la uso wa Allah, afu aje mwingine atuambie majazi hakika, aje atuambie. Ibn Khuzaima huyu kaishi karne za 300 400. Anatuambia al-Imam Ibn Khuzaima, fanahnu, sisi, wa jami'u ulamaina, na jumla ya wote ya wanawachuoni wetu, min ahli al-Hijazi, watu wa Hijazi, wa Tihama, wal Iraq, wal-Sham, wa Misra, wal Yaman, madhhabuna, madhhabu yetu, anna nuthbitu lillahi ma athbatahu linafsihi, tunathibitisha kwa Allah alilolithibitisha kwa nafsi yake, wanuqirru bidhalika, na tunalikiri hilo, bialsinatina, kwa ndimi zetu, wanusaddiqu dhalika biqulubina, na tunasadikisha hilo kwa nyoyo zetu, min ghairi an nuthabbita wajha khaliqina biwajhi ahadin min almakhluqin, pasina kushabihisha uso wa muumba wetu, min ghairi an nuthabbita wajha khaliqina, pasina kushabihisha na kufananisha uso wa Mola wetu muumba wetu na uso wa viumbe vyake. Anathibitisha uso wa Allah tabaraka wa taala. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. So kitojia maana majazi haya hakika, iwe hakika iwe majazi, haya maneno ni hakika. Allah amesema uso ni hakika. Sasa ukituambia aya kullu halikin illa wajha, kila kitu kinaangamia isipokuwa uso wa Allah. Je, Allah na mikono mnasema mikono itaangamia, miguu itaangamia? Hayo ni maneno yako. Maana kuna bwana na maneno haya anasema, ambao tuthibitisha uso, tuthibitisha mikono, tuthibitisha nyayo za Allah. Naam, tunathibitisha. Aliposema Allah kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa uso wa Allah, akauliza je, mikono ya Allah, je, nyayo za Allah hazikutajwa hapa? Tutamwambia hiyo ni jahili yako. Haya maneno ni hakika, na kutajwa kwa kitu kimoja ndani ya jumla ya vitu huthibitisha vyote, na huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu. Hata Rasul alayhi salatu wassalam ametumia wajhu huu, lakini ikawa ni hakika. Walipoingia wale mabwana waliotia udhu, visigino vyao havikuingia maji. Anasema rawi wa hadithi, alipowaona hawa Rasul alayhi salatu wassalam, wa aqabuhum taluhu, na visigino vyao havijagusa maji, visigino hakika. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, wailun lilaqabi minan nar, wailun, maangamivu, lilaqabi, maangamivu yatapata visigino. Al-aqab jam'u al-aqib, muakhiratu al-qadam.
Kwa maana kwamba mtu huyu tukisema kwamba kijikisehemu kikitaja vingine haviingii, mtu huyu atakatwa kisigino, kichukuliwe kisigino kiingizwe motoni, yeye asiingie motoni. Malakum kaifa tahkumun, wahukumu vipi wewe? Itikadi ya Rasul alayhi salatu wassalam ndiyo tunasimama nayo, pasina kuleta mambo ya inhirafati, mambo ya taawilati, mana majaz, mana hakika yaliyokuja. Muda wa kuwa Rasul ameitakidi hivyo, muda wa kuwa masahaba ameitakidi hivyo, muda wa kuwa waliofuatia wameitakidi hivyo, tuitakidi hivyo. Qur'ani imekuja hivyo, ndio hivyo hivyo. Na Qur'ani haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu katika wajihi wa kwanza. Qur'ani na maratibu zake. Hufasiriwa Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe, hufasiriwa Qur'ani kwa sunna, hufasiriwa Qur'ani kwa kauli ya sahaba, hufasiriwa Qur'ani kwa kauli ya tabi'i, hutafsiriwa Qur'ani kwa hasbi ya sharia na lugha. Nukta ya mwisho kabisa lugha. Warukiaje kwenye lugha ukaacha katika masala haya mengine ambayo imethibiti? Hii ni jahili. Kwa itikadi yetu na itikadi ya masahaba ikiendana sawa, sisi ni watu wa sunna. Jambo la pili, al-ibada. Angalia ibada zako na ibada za Rasul alayhi salatu wassalam na ibada za masahaba zinalingana sawa au umekengeuka? Hapa tunapata sunna za aina nne: sunnatun qawliya, sunnatun fi'liya, sunnatun taqririya, sunnatun tarkiya. Kwa mujibu wa taarifu za sunna zilizotangulia juu katika jambo la ibada na mengine yote, tutaangalia nukta nne. Sunnatun qawliya, alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalisema kwa namna ile ile, sehemu ile ile, idadi ile ile, wajhu ule ule. Alipotaka kuingia sehemu ya haja, Rasul alayhi salatu wassalam alisema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Amejikinga na shetani akaingia sehemu ya haja. Dua hii ni ya kujikinga na shetani. Mimi nikaamua dua hii kwa kuwa najikinga na shetani, nikaisoma wakati wa kulala. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Nikalala. Nimepatia, nimekosea? Bila shaka nimekosea. Hii hailetwi hapa. Nikafika mpaka mlangoni mwa mirhab, sehemu ya kufanya haja, nikasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mbele ya mlango wa chooni, nataka niingie chooni. Ni sawa? Maneno haya mabaya, nimeleta kufuru hapa, nimeleta istighfar, nimemtukuza Allah, nimemsifia Allah kwa salamu, nimefanya kufuru. Sehemu uliyoleta sio vile alivyosema, namna alivyosema, sehemu aliyosema, idadi aliyosema, iwe ile ile na sunnatul qawliya. Kwa hiyo sifa ya kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam imefundishwa, namna ya kumsifia kumefundishwa. Jambo hili halikuachwa faudha kama kila mmoja amsifie atakavyo. Tutamsifia Rasul alayhi salatu wassalam kwa namna alivyotufundisha. Hiyo ndiyo sunna. Kinyume chake ni bid'a. Kadhalika fi'liya, kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya ndivyo tunavyofanya. Aliswali swala ya adhuhuri rakaa 4, mimi nikawa mcha Mungu zaidi na swala rakaa 8 adhuhuri. Nimepatia, nimekosea? Bila shaka nimekosea. Kwani kuswali haram? Kuswali sio haram, lakini namna ulivyoleta hapakuthibiti kwa Rasul alayhi salatu wasallam. Nikaswali baadia ya alfajiri, nimepatia, nimekosea? Bila shaka nimekosea, si utaratibu. Tukaswali kablia hapa au baadia ya swala kwa jamaa, tumekosea. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika sunnatun taqririya, aliyoyakubali tu Mtume sallallahu alayhi wasallam tunayakubali, asiyoyakubali tunayaacha. Masahaba radhiyallahu anhum walivyokuwa wakienda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapogonga mlango wa nyumbani mwake hugonga kwa ncha za vidole, sauti ya chini kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolisikia hakuwakataza. Ikawa sunna unapoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapogonga gonga kwa ncha za vidole. Tukasema hiyo ni sunna.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliwa kenge kwenye meza yake ya chakula, aliliwachia, hakulikataza. Hiyo nayo ni sunna takriria. Kadhalika sunnatun tarkiya, aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam acha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya Eid, alipofika uwanjani hakuleta adhana ya swala ya Eid. Atakayeleta adhana ya swala ya Eid amezusha, hiyo sio sunna. Sunna ni kuacha adhana. Kwani yeye hakujua adhana? Kwani hapakuwa na uwezo wa kuadhini? Si aliyoacha? Kuacha kwake ndiyo sunna. Na wewe acha, usilete adhana katika swala ya Eid, utakuwa umefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha nasu ibadallah, tunapoyasema haya hatulengi kumtani mtu, hatulengi kumbeza mtu, bali tunamuokoa yeye kutokana na adhabu za Allah kwa kumbainishia haki, na tunajitahidi kuelekeza umma alislamia kufuata yale ambayo kwao ndiyo yatakiwayo wayafanye na kuacha yale ambayo wao hayawahusu. Ukifahamu kwa ikhtisari hii sunna ni nini, kwamba sunna lazima lile ambalo limethibiti kwa Rasul alayhi salatu wassalam na limethibiti kwa masahaba zake, kwa hadithi utangulia kwenye khutba ya kwanza, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Ukiyafahamu hayo na ukachukua sunna katika vyanzo vyake sahihi kwa utaratibu uliokuwa wasawa, hufanyi jambo isipokuwa liwe limethibiti, sio maneno ya watu. Akaja akapamba manake kadha wa kadha wa kadha, kapambe nyumbani. Katika dini hakuna mapambio, wala dini sio majalu rai, sio sehemu ya kutoa rai kwamba namna unavyoona wewe uzuri huu uzuri huu na ukachukua. Hapana, chukua kile ambacho kimethibiti tu. Kwa nini? Kwa sababu yaliyoletwa kwenye Qur'ani juu ya sunna ni makubwa. Tulitanguliza aya hapa ya Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo chema cha kujiigiza naye. Watoaje wewe kwa shekhe fulani wakati kiigizo kipo na hadithi zipo? Kadhalika Allah anatuambia wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile ambacho anakupeni rasul kichukueni, hiyo ndiyo dini. Wama nahakum anhu fantahu, kile ambacho amekukatazeni komeni nacho, kiacheni. Na mwenyewe Rasul alayhi salatu wassalam anatuambia dauni ma taraktukum, niachilieni yale ambayo nimeacha kwenu, sijakwambieni. Wa inma halaka man qablakum bisualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, wameangamia waliopita kabla yenu kwa maswali yao na kule kukhalifiana na manabii wao. Nabii anamwambia hivi, analeta hivi. Mpaka mmoja juzi namsikia anasema lau kwamba huyo rasuli ingekuja nas, namsikia kwa sikio langu, lau kama huyo rasuli ingekuja nas akatukataza tusisherehekee, tungelisherehekea. Huu ni ujuba, ni utovu wa adabu kwa rasuli alayhi salatu wassalam. Allah tuambia ma atakumur rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Unasema hata kama angelitukataza tungelifanya ta'dhiman wa ijlala. ايش ta'dhim? ايش ijlal? Hadha batil, hii ni batili. Aliyokupeni rasuli yachukueni, aliyoacha na kukatazeni yaacheni. Na hakuwahi Rasul alayhi salatu wassalam kusimama kuzungumza na watu isipokuwa usema iyyakum wa muhdathatin min al-umur Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Hadithi ya Muslim, Jabir bin Abdullah al-Ansari sahabi. Huo ndio sahihi na hiyo ndio dini. Bali Allah tabaraka wa taala ametuamrisha jambo la kumfuata yeye. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ayuha rasul, sema rasul, waambie hao, ikiwa kweli munampenda Allah nifuateni mimi mtume wenu, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Hii aya ni adhima. Ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii karim hakima, ni aya iliyokuja kuhukumu ala kulli man idda'a, kila ambaye anadai mahabbata Allahi, kwamba yeye anampenda Allah, walaysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya, wala hayupo katika njia ya Muhammad. Aliyekhalif njia ya Muhammad huyo hampendi Allah tabaraka wa taala. Hadhihi al-ayatu al-karima hakima ala kulli man idda'a mahabbata Allah, kila anayedai anampenda Allah, walaysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya, na hali ya kuwa hayupo katika njia ya Muhammad, bal huwa kadhibun fi da'wah fi nafsi al-amri, bali yeye ni muongo katika dai lake katika jambo hili. Hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadiyya wad-din an-nabawiyya, mpaka afate sheria ya Muhammad na dini ya nabii huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama thabata fi sahih. Anasema al-Imam Ibn Kathir, kama ilivyothibiti katika sahih عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Atakayetenda tendo lolote hakuna amri yetu ndani ya tendo hilo, litarejeshwa jambo hilo. Angalia wapi upo na sunna za Rasul zipo wapi. Una ulazima wa kufuata sunna za mtume kwa utaratibu wa sawa. Ima moja unataka, ima moja hutaki. Na ikutoke itikadi, ukutoke ufahamu kwamba sunna ma yuthabu fa'ilu wala yuaqabu tariku. Al-sunnatu wajiba ala kulli muslimin aqilin. Sunna ni wajib, ukae juu ya sunna za Rasul alayhi salatu wassalam na uyahukumu maandiko kwa usawa. Shida ya watu wengi wanayahukumu maandiko kwa akili zao. Usahihi, ihukumu akili yako kwa maandiko, usihukumu maandiko kwa akili zako. Ihukumu akili yako kwa maandiko. Akili yangu haijaelewa, akili yangu ni ndogo. Usihukumu maandiko kwa akili yako kwamba hili kiakili haliingii, haliwezekani. Intabih ayuha almuslim, tanabahi ya muislam, siku ya kiyama utafufuliwa wewe kama wewe, utasimamishwa mbele ya Allah wewe kama wewe. Ukisalimika mbele ya Allah umesalimika wewe, kama kuadhibiwa utaadhibiwa wewe. Usimkabidhi dini yako shekhe lako, usikabidhi dini yako kwa watu wengine. Kabidhi nyumba yako kwa baba yako, kabidhi biashara yako kwa jirani yako, hautalaumiwa. Dini yako kamata nayo mwenyewe. Angalia hili nalolifanya ni sawa sio sawa, sunna sio sunna. Kama sio sunna acha, kama sunna fanya pupa kulifuata ili usalimike mbele ya Mola wako. Wallahi mtakuwa ni mashahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hizi bayani zinazokuja ni ushahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama bado wataka shekhe wako ndiyo aseme, kama bado wataka nani ndiyo aseme, rejea kwenye madarasa, soma ipi sahihi, ipi siyo sahihi. Njoo darasani soma. Kila anayemwambia njoo usome, Uelewe dini yako. Unajua ustadhi, muda umenibana, muda umenikamata, utamjibu Allah hivyo? Haya mashughuli haya yasikupoteze katika njia ya sawa. Haya mashughuli yasikupoteze katika lengo kuu uliloletewa. Rejea kwa Allah tabaraka wa taala, soma dini yako, fahamu dini sahihi ni ipi. Usitaki kuangalia watu kwamba wale watu wale wanavyovaa ndiyo haki. Alhaqu la yu'rafu birrijal, haki haijulikani kwa watu. I'rifi alhaqa ta'rifu ahlahu, itambue haki kwanza utawajua ni nani watu wa haki. Walhamdulillahi rabbil